Hotuba yetu inahusu miezi 10 ya kamati ya kuisimamia serikali ya ACT Wazalendo. Sisi tumeuona huu ni mwaka wa misukosuko, chungu kwa wanyonge na raha kwa vibonge. Mnaelewa kuwa tuko siku za kumaliza mwaka. Taasisi mbalimbali zinatumia fursa hii kuelezea, kujitathmini na kupanga mipango mipya kuelekea mwaka mpya. Mtakumbuka mwezi Februari mwaka huu 2022, chama chetu cha ACT Wazalendo kiliunda chombo cha kusimamia serikali kilichoitwa Kamati ya Kusimamia Serikali ya Wasemaji wa Kisekta, ambayo inafanana na Baraza la Mawaziri Vivuli. Tangu mwezi Februari 2022, kamati hii imekuwa ikifanya kazi zake na imekuwa chombo mbadala wa serikali kwa kumulika, kufuatilia, kukosoa na kuzalisha mapendekezo kimtazamo, kifikra, kisera juu ya maamuzi na utendaji wa serikali na vyombo vyake tanzu. Mosi, tumeshuhudia kupanda kwa bei za mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa toka shilingi 2510, 2412, 2212 hadi kufikia hata 3300, 3500. Pili, bidhaa za chakula kama vile maharage, mafuta ya kula, sukari, unga, mchele vimepanda zaidi ndani ya mwaka mmoja, kati ya asilimia 60 mpaka asilimia 180. Vile vile kupaa kwa pembejeo za kilimo na mbolea. Baada ya kupaza sauti na kutoa mapendekezo kwa serikali kuweka ruzuku, kidogo imeshuka. Tatu, kupanda kwa vifaa vya ujenzi kama vile saruji, bati na nondo. Wakati tunashuhudia kupanda kwa gharama za maisha kwa upande mmoja, upande mwingine tunaona kutetereka kwa bei za mazao ya kilimo kama vile tumbaku na korosho. Tulisimama kidete kuishauri serikali katika kukabiliana na majanga ambayo yalikuwa na mchango wa kuathiri maisha ya watu. Ajali za treni iliyotokea Tabora, ajali ya ndege iliyotokea Kagera, ajali za moto iliyotokeza katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro, pamoja na matukio yaliyofuatana na ajali za moto kwenye masoko ya wafanyabiashara wadogo kama vile Karume. Na cha kushangaza ni jinsi matukio hayo yalivyokuwa yanatokea, yalikuwa yanawashtua wengi, na matukio hayo mara nyingi yalikuwa yanajitokeza usiku. Hivyo ACT Wazalendo tulitoa msimamo na mapendekezo ili kukabiliana na changamoto hizo na kuleta unafuu kwa wananchi. Tulitoa pendekezo la kupunguza tozo, ushuru na kodi za bidhaa zinazoingizwa kutoka nje ambazo ni muhimu kwa maisha ya watu kama vile mafuta ya kula, sukari, ngano, mafuta ya petroli na dizeli, na kuongeza uzalishaji wa chakula na mahitaji muhimu kwa nchi yetu, huku tukitaka serikali kuongeza umakini wa kudhibiti soko holela la nje, yaani usafirishaji wa chakula nje, kwa ajili ya kukabiliana na kupanda kwa bei za vyakula. Katika hatua, kauli na maamuzi ya serikali ambao kwa namna moja ama nyingine zinaathiri mielekeo ya kijamii na nchi kwa ujumla. Baadhi ya mambo tuliyosimamia ni pamoja na kupinga uamuzi wa serikali kuwaondoa kwa nguvu na vitisho wananchi wa jamii ya ufugaji katika maeneo ya Loliondo na Ngorongoro ili kulinda haki na usalama wa umiliki wa ardhi kwa hawa watu. Tumepaza sauti na kutoa mapendekezo ya kukabiliana na migogoro ya ardhi nchini, mathalan shinikizo la kufuta vijiji 25 katika wilaya ya Mbarali. Aidha, katika migogoro ya ardhi tumeshuhudia vilio vya wananchi kuhusu mapigano ya wakulima na wafugaji kwenye maeneo ambayo hayajawahi kuwa na mivutano hiyo, hususan mikoa ya kusini. Tulitahadharisha hali ya mapigano ya wakulima na wafugaji yanahatarisha amani na nchi yetu. Migogoro hii ni bomu ambalo linaelekea kulipuka siku za usoni. Hivyo serikali iliipe uzito unaostahiki ikiwemo kwa wakuu wa wilaya wenye uwezo mkubwa wa kutatua migogoro kwa njia ya amani badala ya kutumia nguvu za dola. Lakini kauli na hatua zilizochukuliwa na serikali hivi sasa zinaweza kuongeza tatizo zaidi. Hivyo ni rai yetu kwamba viongozi wawekeze nguvu kwenye kuleta mshikamano kwa kusimamia mipango shirikishi ya ardhi, kushughulikia watendaji na viongozi wote wanaopokea rushwa, kutoza fidia za uongo ili kupora haki za wakulima, na jeshi la polisi lisimamiwe vya kutosha kushughulikia matukio ya kiuhalifu na uhujumu wa mali za wakulima. Vile vile tulipigania kusitishwa kwa mchakato wa ukodishwaji wa kitengo cha makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuitaka serikali kutoipatia tena mikataba kampuni binafsi ya kimataifa ya kuhudumia makontena, yani TICS. Hatimaye mwezi huu serikali imetangaza kutoipatia tena mkataba TICS kwa kushindwa kufanya kazi. Eneo lingine ambalo tuliliongelea ni hoja kuhusu bajeti kuu ya serikali na ripoti ya mkaguzi mkuu hapa CAG. Serikali ijielekeze kubuni vyanzo vingine vya mapato, yaani non-tax revenue, vitakazosaidia kugharamia bajeti ya serikali kuliko kuongeza tozo na ushuru kwa wananchi wanyonge. Kwa mfano, tulitaka serikali iondoe tozo mpya za miamala ya simu na benki, kupunguza tozo kwenye bidhaa muhimu kama vile mafuta ya kula, petroli, dizeli, ngano, sukari pamoja na mbolea ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Serikali ipunguze uwiano wa mikopo ya kibiashara kwa deni la serikali mpaka kufikia 20% kwa deni lote. Kukua kwa gharama za kuhudumia deni la serikali kufikia 22% ya bajeti ya serikali kutahatarisha na kudumaza uboreshaji wa huduma kwa wananchi. Kudhibiti mianya na ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma. Fedha za ushuru wa kuuza korosho nje, export levy, zirudishwe kwa wakulima. Serikali isimamie mgao wa fedha za muungano kwa usawa na kwa mujibu wa kanuni. Waajiriwa wa kima cha chini cha mshahara, yaani chini ya shilingi 420,000, wasitozwe kodi ya PAYE, pay as you earn. Kutunga sheria kurejesha utaratibu wa makato ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa 8% iliyokuwepo awali. Kwa hiyo tunapinga hili swala kwamba ile kodi inataka kurejeshwa. Kwa upande wa hoja zetu, kutokana na uchambuzi wa ripoti ya CAG, baadhi yake ambazo zinaendana na mwenendo wa bajeti ni serikali kutolipa madeni ya ndani ya wazabuni kwa wakati, ambako tunaona kunazorotesha uchumi wa nchi, kutokushughulikiwa kwa hoja za ubadhirifu wa fedha za umma, serikali inawabebesha mzigo mzito wananchi, mzigo wa madeni, madai na madeni ya mashirika ya umma yalipo kwa mkupuo. Tunaona hali mbaya ya kifedha katika mashirika ya PSSSF na NSSF ni mzigo kwa wafanyakazi na wastaafu. Kwa sehemu kubwa hoja hizi tulizozitoa kwa serikali hazijafanyiwa kazi, ndio maana hali yetu kama nchi bado tunachechemea. Pia tuligusa masuala ya mambo ya nje. Tuliungana na wanajumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha mradi wa bomba la mafuta ghafi la Uganda na Tanzania unaendelea kwa kupinga na kulaani uamuzi wa Bunge la Ulaya la kushinikiza serikali hizi mbili kuusitisha. Pia tuliitaka Jumuiya ya Afrika Mashariki kuingilia kati na kuchukua hatua za utatuzi wa amani ya mzozo wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia tuliunga mkono watu wa Sahara Magharibi katika mapambano yao ya kujikomboa kwa kupinga kauli za rais mpya wa Kenya Mheshimiwa William Ruto kutaka kusitisha uwakilishi wa Saharawi katika nchi ya Kenya. Ndani ya mwaka mmoja wa utendaji wa baraza hili kivuli, tumefanikiwa kuwa sauti ya kutetea haki na maslahi ya wananchi. Tumeweza kuzuia mswada mbovu wa bima ya afya kwa wote, kushinikiza serikali kutoa ruzuku kwenye petroli na diesel, Tulipigania serikali kutoa ruzuku kwenye pembejeo za mbolea ili iweze kushuka bei. Tulipigania kuondolewa kwa tozo za miamala ya simu na tozo mpya za miamala ya kibenki, ingawa serikali ilipunguza tu. Sisi pendekezo letu lilikuwa kwamba hizi tozo zifutwe kabisa, hazina sababu kuwepo. Lakini kwa tathmini yetu bado hatua zilizochukuliwa na serikali zinaweza kusema zimeendelea kutoa maumivu makubwa kwa walalahoi wa nchi hii. Ni muhimu kwa serikali kuongoza nchi kwa maslahi ya wote bila kuacha kundi fulani nyuma kwa maslahi ya kundi jingine. Asanteni kwa kunisikiliza.